Katika kitabu cha Colossians, kitabu cha Colossians 3 mstari wa 23 mpaka 24. Then tutasoma Proverbs and verse 23. Please note, make sure una capture the word. It's very important. Na ninataka kuendelesha ujumbe wa kuzalisha, kuwa na matunda katika maisha yetu. Physical fruits and also spiritual fruits. Na Bible inasema hivi, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Jesus Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Tunaweza fika hapo. But he who does wrong will be repaid by the repair of that wrongdoing, because in God there is no partiality. You need to get that very clearly. Now, we are talking about fruitfulness, but you cannot be fruitful if you are half-hearted. For the Bible says, and this was spoken by Joshua, you shall serve God, you shall love the Lord with all wholeheartedly. You shall serve God wholeheartedly. Wholeheartedly. Praise the name of the Lord. People of double-minded cannot receive anything that is good in this realm of the earth. Double-minded person is like a waves. Is like a waves that are tossed here and there by the wind. And they cannot receive anything that is good. The same half-hearted people. Watu ambao wanafanya mambo na mioyo nusu, nusu, nusu. Anafanya kitu lakini kwa moyo nusu. Anafanya kingine kwa moyo nusu. Hawezi akaona fruit. Hawezi akazalisha fruit. Are we together? But if you do it wholeheartedly, you will see the fruit. The year 2026, we are trusting God that we will bear fruit. But if we will bear fruit, then we have to consider Colossians 3, verse 23, that says that whatever you do and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. Many people have forfeited. Forfeited ni nini? Ni kama kuhairisha, ni kama kukatisha the grace that were supposed to be theirs. Now grace means favor. Are we getting? Are you hearing? Watu wengi wameahirisha, wamesababisha favor ya Mungu ambayo ilikuwa inakuja juu ya maisha yao iweze kukatishwa kwa sababu ya kukuwa na moyo nusu. Church commitment, moyo nusu. Kama ni kwaya, Commitment, moyo nusu. Kama ni praise and worship, moyo nusu. Kama ni kutoa pesa zetu, moyo nusu. Hatutaweza kuzalisha mazao. Hello? Kwa sababu hata tuchukue a reality, umepanda mti wa maembe ama tuseme hash ile inatoa tumatunda tudogo, avocado dogo, umepanda hiyo mti, lakini you are not giving it the water that it deserves. Unagojea tu wakati mvua itanyesha. You are not giving it the manure that it deserves. Umeiachilia tu ijitafutie. Hiyo mti hata kama itakuja kuzaa, itakudisappoint, haitazaa kulingana na vile ungelipenda. Kwa Biblia kuna a parable ambayo inasema hivi ya kwamba mtu mmoja alikuwa mkulima na alikuwa na mti, na huu mti haukuwa unazalisha, na huu mkulima akataka sana kukata huu mti kwa sababu ni kama badala ya uzae unaharibu shamba. Akachukua shoka akaenda, lakini mwenye shamba akamwambia no, usiukate, lakini fanya hivi, one more year, upewe maji na manyua, mti utazaa. Mara kwa mara alitaka kuukata, lakini alikuwa anaambiwa one more year. God is so faithful. He gives us chances day after day, year after year. Mungu anakaa kama huyo mwenye shamba ambaye alikuwa ana mkulima ambaye alikuwa anataka kukata, mkulima ambaye alikuwa anataka kupatia mti manyua na maji, lakini mwenye shamba anasema let it be cut. Hello? God is like that. He gives us chances that we may bear fruit. Even for us to be here, we have been given a chance. Kuamuka vile tuliamuka asubuhi, ulipewa chance ya kuamuka na kupumua na kuwa na afya nzuri. Kuna watu ambao nilisikia a story of one girl ambaye ninajua, actually ninamjua personally, lakini nilisikia as a story. Nikasikia hivi, huyu msichana akagonjeka, na alipogonjeka akalazwa hospitali, na mtu akampigia simu, wakaanza kuongea, akamwambia, mimi niko hapa katika kitanda cha hospitali, lakini ninaomba tu Mungu kama anaweza tu kunipatia chance nitoke kwa hii hospitali, ninaweza enda kuambia walevi waache ulevi. Ninaweza taka kwenda kuambia wale watu ambao wanaishi maisha ya kutokumwogopa Mungu waanze kuishi maisha ya kumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu. Lakini but unfortunately she did not make it. So akakufa baada ya siku kama 2-3. Can you imagine? I want you to imagine that. Huyu ni mtu wako hospitali, anaomba tu Mungu, give me chance, niishi nikufanyie kazi. Lakini sisi tuko manyumbani tunakula githeri na tunashiba. Hello? Na tumepewa chance na Mungu We are not seeing the essence of serving God. May God have mercy on us. May God forgive us. Because many a time unakuta ya kwamba uko na chance ya kutumikia Mungu, uko na chance ya kufanya hiki na kile kingine, lakini wakati unapoenda kufanya unafanya half heartedly, na moyo nusu, na moyo nusu. Leo nimekuja kuambia, ninapojiambia pia tutumikie Mungu si kwa moyo nusu, lakini kwa moyo wote. Let us give all in serving God. Amen. And may God have mercy on us. Things does not just happen. People make them happen. Change does not just come. People decide to bring change. Growth does not just happen, but people decide to grow. It does not just happen automatically, but you decide to grow. Even maturity. Kuna mtu anaweza kuwa na 60 years lakini ni mtoto kimawazo, katika maongeo yake, katika decisions making zake, katika jambo lolote, unakuta huyo mtu bado hajakomaa, maongeo yake hajakomaa, akili yake haijakomaa. You make things happen. Praise the name of the Lord. And therefore I'm talking to you that even this year, maybe you are waiting to see an year that will bring a lot of fruit, because Apostle alisema this is the year of fruitfulness. But let me tell you, there is labor. There is labor. 2025 tulisikia kwamba it is the year of a barren woman to sing. But you cannot sing without labor. Na wamama wanajua mambo ya labor ward. Hawezi kusing na kupiga ngemi na ingine na ingine na ingine without labor. Si ni kweli? There must be labor. Then do what? Sing and rejoice. Even the fruit, you have to work. There is a lot of work. And whatever you do, do it heartily. Praise the name of the Lord. Lazima tufanye kazi na chochote tunachofanya tufanye kwa moyo wote, si kwa nusu. Hata kama ni biashara umeanza, wacha kuanza biashara ukiwa na roho tano. Unajua kuna mtu anaanzaga biashara lakini ako na roho tano, five hearts, if there is such kind of a thing. Roho tano, roho ya kuacha, roho ya kuendelea, roho ya wacha nione hii mwezi vile itakuwa. Hiyo ni roho nyingine, roho nyingine na nyingine. You cannot make it in this life ukiwa you are not dedicating yourself in whatever you do. The Bible says, whatever your hand find to do, do it with all your heart. Do it with all your strength. Praise the name of the Lord. So it is very, very important to dedicate your life in whatever you are doing. Even if ni kama kuchukua kama the group of media ambayo huwa wanashughulika na mambo ya media, if you cannot give your heart fully, you will not be able to see a fruit. You have to dedicate yourself. Whatever your hand, whatever you do, do it heartily as to the Lord, not to the pastor. Wacha niende mapema leo, pastor ataona. Wacha nifanye hii, pastor ataona. Oh my God. Does the Bible says unto pastor? Wacha niombe, pastor ataona. No. Does the Bible says unto pastor, wacha nikeshe, pastor ataona? No. I say again, no. We don't do for men. We do for God. Wacha ni fast. No. Do it for God. Whatever you do for God, number one, you will not complain. Because you are doing it for God and God is seeing. You don't complain. Praise the name of the Lord. You don't complain. Praise the Lord. Haulizi ya kwamba kwa sababu nimefanya hii kazi yote, eh? Nimeosha hii nyumba, ni mimi tu ninainamaga kuosha hii kanisa. Unaanza kucomplain. Let me tell you, you will not, you will harvest wind because you have sown wind through your complaint and murmuring. Umepanda upepo, utavuna upepo. Na si mimi ninasema, ni neno la Mungu linasema. You cannot do anything in complaint and murmuring. You must do it with all your heart, not to men, but to God. Not that people may see, not that you may watu wakupigia makofi. No. Ati unajua mimi kuna wakati niliimba nikaimba nikaimba na hakuna mtu alinipigia makofi, lakini so and so hata ameimba kawimbo kamoja akapigiwa No. We do whatever we do for God. For God. Even in giving, give not that you may be recognized. No, that you may please Jehovah, who is your maker. Sasa hebu angalia, huo msichana naomba, afadhali ningerudi kwa dunia just for some few years nifanye kazi ya Mungu, lakini after 3 days akafa. But that does not say ya kwamba hakuwa na all ears. Alikuwa nazo. That does not say ya kwamba hakuwa anahubiriwa kama vile nakuhubiria, alikuwa anahubiriwa, lakini akachagua kufanya nini? Kuignore. So whatever we do, hata kama ni kuja church, let us do it with our heart. Let us commit ourselves in whatever we do. Kuna watu ambao wanatoka Gando, na ninajua mnatokaga mbali, na ninajua huwa mnalipa fare yenu kuja hapa. But let me tell you, you are doing it for God. Praise the Lord. Because there is inheritance here in this house. Amen. Maybe that inheritance ni watoto wako wabarikiwe, njia zao zifunguliwe. Bwana asifiwe sana, wakuwe watu wakubwa katika hii dunia. Mimi nikilipwa hivyo, ninataka kulipwa na nini ingine? Hello? Mtoto wangu afanye vizuri. Mtoto wangu akifanya vizuri, nataka kulipwa na nini ingine? Nikae hii mwaka yote bila kulala hospitali. Ukipewa hiyo, what else do you want? Are you getting what I'm saying? Nikuwe na amani, ati ninatembea, niko na amani, ninalala, niko na amani, ninaamuka, niko na amani. Hakuna simu inapigwa ya kunistua. If God has blessed you that way, what else do you want? Therefore, let us do whatever we are doing and we do it heartily. I have a case study of a man who was told by his father that you will be a fruitful vine. His name is Joseph. Do you know the story of Joseph? At 17 years, Joseph was serving God through serving His father and his brothers. And it did not matter whether the brothers hated him. He continued to serve. It did not matter whether, sikiza hapa, haijalishi kama ndugu zake walimchukia, aliendelea kutumikia baba yake na kutumikia ndugu zake. He was the youngest in the family, but he served his brothers. Siku moja akapewa chakula, akaambiwa peleka hizi chakula msituni mbali, wende ukatafute ndugu zako uwapelekee chakula. Akaenda msituni, can you imagine? Akiwa amebeba chakula ya vijana 11, vijana 10, amewabebea chakula, amewapelekea. Akapotea katikati ya msitu, lakini bado anawatafuta. Akakutana na one man, akamuuliza, umeona mahali watu wanachunga kondoo? Akaambiwa hawako pande hii, wako ng'ambo ile ingine, mahali panaitwa Dothan. Angefika hapo, angeuliza wako wapi, angerudi na chakula, aambie baba, nimewatafuta, nimewakosa. Lakini Joseph was doing whatever wholeheartedly. Na baba yake angesikia tu, umewakosa. Haya basi, wakikuja jioni watakuja kupata chakula. Lakini Joseph alitafuta na hata akaulizia ndugu zangu wako wapi, akawapelekea chakula. Na walipomuona kwa mbali akikuja, wakasema, the dreamer here comes, leo tunamuua. They are thinking of killing him because of the hatred ambao wako nao, but Joseph is thinking of serving them. Serving them. Na alipofika kule, kumbe hapo ndipo njia yake ya kukuwa prime minister ilianza kufungukia. Let me say this, in service you meet with your destiny connectors. In serving you meet with your destiny connectors. Rebecca was just serving. Akaambiwa na yule mtu aliyekuwa ametumwa, Elieza alikuwa ametumwa na nani? Na Abraham, enda tafuta bibi wa kijana yangu. Naye yule Elieza akaambia Mungu, Mungu yule ambaye atakaye serve, serve. In your Bible inasema serve. Yule ambaye atakaye serve mifugo na ngamia zangu na azipatie maji, that will be the wife of my master. Rebeka akaja akakuta mtu kisimani, mara hiyo hiyo akaanza kupea ngamia zake maji, akazipea. Can you imagine ngamia kupea ngamia maji? Moja inakunywa lita ngapi? Is it 20 ama 40? Ngamia na anapea 20 ama 30. How many liters? But the girl was very committed in serving. Akapea ngamia maji, akapea ngamia maji, huku Elieza anaweka tick, tick. This is the girl, tick. This is the girl, tick. Bwana asifiwe sana. From there Rebecca akapata mume wake kupitia serving. Does it mean that because of serving God half-heartedly, that's why kuna mambo ambayo bado tuna struggle nayo? I think so. I think so. I think so.
I think so. And from today, let us serve wholeheartedly. So Joseph served despite of hatred of his brothers. Can you imagine ukija kanisani na kuna watu ambao unajua hawa wananichukia, lakini you are still serving them because you are doing it unto God. Hausemi mimi sitaenda kanisa kama fulani yako. Kwani unaendea mtu fulani kanisani? Hello? Mimi sitafanya hivi kama fulani yako. Kwani huyo ndio mtu unafanyia? No. Let us give ourselves in serving, and by so doing, we shall produce a fruit. Another thing, Joseph, we are talking of the case study of Joseph today. Another thing, Joseph was taken to prison. But before going to prison, Joseph was in the house of Potiphar. Nyumba ya Potiphar. Na chances zikatokea za kupitia shortcut akuwe mtu mkubwa, lakini akasema I don't want. Bwana asifiwe sana. Joseph aka remain faithful to who? To God. Can you imagine how many miles from Egypt to Israel? Na Joseph ako mbali na ndugu zake, dada zake, watu wao, or any other Egyptian, any other Israelite. Ako katikati. Ni kama sasa utoke hapa uende Europe, uko katikati ya watu 100, you are the only black person. Hello? Na imagine upatane na chance uambiwe ya kwamba ukifanya hivi hii dhambi hii, we will promote you. Lakini Joseph akasema no. Let me say this. Watu wengi hatufanyagi dhambi kwa sababu chance ya kufanya dhambi haijatokea. Ha? Hello? Nirudie. Watu wengi hatufanyagi dhambi kwa sababu chance ya kufanya dhambi haijajitokeleza. Lakini ikijitokeleza hivi, unajikuta ndio huyo. Hello? So Joseph chance ilitokea yake kufanya dhambi, lakini akasema I cannot sin against my God. May God have mercy. May God help us that we will have reverence to our God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise Jesus. Now, if we will bear fruit, then we have to watch our steps. Watch your steps if you want to bear fruit. Mazao tutazaa, lakini watch your steps. Usifanye kitu ambaye itakayesababisha mti wako ulikuwa karibu kutoa mazao, kitu tu kikatokea, jambo likafanyika, mti ukakosa kutoa mazao. The Bible says in Song of Solomon chapter 2 verse 15, tukamatieni bweha, si zile kubwa, tule tudogo. Catch us the foxes, the little foxes that spoil the vines. For our vines have tender grapes. Catch for us foxes. Tukamatieni bweha, bweha wale wadogo ambaye wanayesababisha mizabibu yetu ikose kuzaa. Bweha wadogo, bweha wadogo ambao wanaweza kupenyea kila mahali. Hata unauliza, si nilikuwa nimeweka fence hii, kakitu kaliingilia wapi? Unaangalia unakosa, kumbe kwa sababu ni kadogo, kuna vile kalipenya. So mwandishi wa Song of Solomon anasema tukamatieni hizi bweha, maana tunajaribu kujizuilia, tunashindwa, zinapenya tu. Halo, na zikipenya zinaharibu mizabibu. Bweha zingine zinaweza kuwa ni midomo yetu. Bweha zingine zinaweza kuwa ni attitude zetu, attitude toward other people, attitude towards God. Halo, tukamatieni bweha, bweha wadogo wadogo ambao wanaharibu mizabibu yetu, kwa sababu mizabibu yetu ni ya tenda, ni midogo. Kwa hivyo wakitingiza tu maua inaanguka, inakosa kuzaa. So we shall pray that prayer that go God, kile kinazuiaga nisizae mazao katika familia yangu, katika mke wangu, katika watoto wangu, katika mume wangu, kile kinazuiaga mume wangu aone tunda, mke wangu aone tunda, watoto wangu waone tunda, kanisa lione tunda, nchi, community ione tunda. Lord, tukamatie hizi bweha. Nakumbuka tulisema hivi ya kwamba kama kuna area tutakayeanza ku zero in in service, tutaingia katika community and we shall serve our community. Praise the Lord. Lakini kuna bweha wadogo wadogo. And listen, another thing that made Joseph successful is that this man was not keeping anything in heart. Moyo wako usikue gara. Nirudie, moyo wako usikue gara ya kuweka mahindi ya 2020. Ati unaona hii mahindi hii ni ile inaitwa ya githigo. Hii nitaweka kwa gara mpaka nitakapo ipanda na nione imetoa ingine kama hii. No, moyo wako isikue gara ya kuweka mambo. Learn to release. Joseph knew how to let go. Aliambia ndugu zake aje, you meant for evil, but God meant it for good. Mlinifanya hivyo, lakini mlikuwa mnafikiria mnanifanya vibaya, lakini Mungu alikuwa katikati ya hayo. Moyo wa Joseph ulikuwa safi. Tuwe na mioyo safi. Geukia mwenzako mwambie kuwa na moyo safi. Do you want to bear fruit? Do you want to bear fruit? Kuwa na moyo, let go. It does not matter ni nini, let go. Joseph aliingia korokoro 2 good years kwa dhambi ambayo hakufanya, lakini hata akiwa korokoro, he continued to do what? To serve God. Why? How do I know? Because he was a interpreter of dreams. Si ndio? And he interpreted dreams hata akiwa kwa korokoro, kwa jela. Hello. Can you continue doing what you are doing? Oh my God. Kama wewe ni mwimbaji, can you continue singing? Kama wewe ni muombezi, can you continue doing it?
Ikiwa wewe ni mwinjilisti, you are able to bring souls to the kingdom. Can you continue? Can you continue doing what you are doing? Hallelujah. I'm asking, can you continue doing what you are doing with all your heart? That where we will be able to bear fruits. And the Bible says that our fruit may remain. Proverbs. I said we will read Proverbs. Ninapomaliza. Siwezi kumaliza hii mambo, but I have to kumaliza because of time. Proverbs 14:23. Sikiza. Oh, in all labor. We are talking about serving. We are talking about kazi. Si ni kweli? In all labor there is profit. All labor. All labor there is profit. But idle chatter leads only to poverty. Interpretation nyingine inasema aje? Wacha niangalie hapa. All hard work brings profit, but mere talk leads only to poverty. Mere talk, kuongea tu, kuongea tu, kuongea tu, unapeleka wapi? Kwa ufukara. Lakini all hard labor brings profit. In other words, all hard labor bears fruit. All hard labor. Nilikuwa ninasikiza kwa television na nikasikia the girl that made it, the top girl. Si alikuwa msichana, the top girl. Na nikamsikiza kidogo, lakini alisema there was hard labor. Si ni kweli? Alafu nikasikiza wengine ambao walikuwa twins, was called A twins. Pia nikasikia wakisema there was hard labor. Hello? All hard labor produces what? Fruit. But mere talkers leads to poverty. Let me tell you, poverty is bad. Oh my God, lazima tuchukie poverty with all our heart. Poverty. The Bible says that there was a man who was very wise and he saved the city. But because he was poor, nobody recognized him. Tuchukie umaskini, umaskini wa kiroho, umaskini wa kimwili. Let us hate poverty. Poverty is not a gift of the Holy Spirit. Is it a gift? Ati the more you are poor, the more uko karibu na Mungu. Hakuna, hakuna. Poverty is the demon. Poverty. May God deliver us from poverty. Even the poverty of mind, even the poverty of soul. Praise the name of the Lord. The poverty of spirit. The Lord deliver us. In conclusion, not only bearing physical fruit, but also spiritual fruit. Spiritual fruit. Do you bear fruit? Do you have a spiritual fruit? When we come to you, can we find love? When we come to you, can we find kindness?
Can we find patience? Can we find gentleness? Can we find self-control? Self-control. Si ati ukikasirika dunia inapasuka. TV ambayo ulinunua 50K unaipesha. Mtoto ambaye ulikuwa na yeye riba unararua na meno. Arr, you know, na ukirarua na meno unapeleka hospitali. I have a sister of mine, na hawezi kusikia shida hata nikimuongelesha hapa because we love each other. Alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anamsumbua sana. Huu mtoto alikuwa analia na akianza kulia hata wewe unaweza toroka. Naye alikuwa anakachukua hivi juu. Nikamwambia, "My sister, not again. Hapana." Nikamwambia hii haiwezi kuendelea tena. I'll pray for this boy. Na wakati huo mtoto alikuwa anaanza kulia, my sister alikuwa ananipatia. Nikimshika hivi, analala. Praise God. Do you have a fruit that you can bear? Watu wakikuja wanapata tunda ya patience. Watu wakikuja wanapata tunda ya kindness, ya love. Lakini si ku go outside the way. Aha, praise the Lord. Saa hii huyo kijana ni KDF, lakini alikuwa akikuja katika mikono yangu analala. Nikamwambia, "My sister, no, we will pray for this boy. There is a demon ambayo inamsumbua. We will cast it out." Na kijana akatulia. Hello, na akatulia. Do you have a fruit? Fruit of faith. Kuna fruit of faith. Faith ni working of miracles. See, they are nine. The fruits are nine. They are supposed to match. Fruit of faith. The same sister juzi tukiwa tu hapa amenipigia simu. Kaniambia, My brother," nimempigia simu. Kamwambia nasikia tu kukupigia simu, what is happening? Akaniambia msichana wa kijana wangu ako katika labor ward na ako na shida nyingi. Nikamwambia usikate simu saa hii. Faith ikainuka ndani yangu. Right now we are releasing the power ya kumwachilia na huyo mtoto ajifungue, na akajifungua. Praise the Lord. Can we bear? Can we, tukikuja kwako tunaweza pata tunda? Bwana asifiwe sana. Wacha nitoe hiyo ushuhuda hapa kwa sababu ni vizuri kuitoa. Karen alinikuja akanikuta pale kwa gari. Kaniuliza swali, "Pastor, kuna kuwaga na unaumwa na mguu?" Nikamwambia imenisumbua. Imenisumbua. Akaniambia nitafanya vile Mungu ameniambia nifanye. Akanishika hapa hivi. Akaomba ile, ni hata sijui uliomba nini. Lakini nilisikia ukiomba. Na nikasikia umesema in Jesus name. Lakini let me say from that day, Karen, mpaka today hii mguu haijanisumbua. Nasema hivi, fruit si lazima itoke kwa pastor, hata kwa washirika. Can we find a fruit? Kuna kitu unazaa, kuna kitu unazalisha. Ayayayaya, kuna kitu tunaweza pata tukikuja kwako, tukikuja kwa nyumba yako. Can we find a fruit?
Tukikuja kwa maisha yako, can we find a fruit? We must bear fruit. Watu waokoke kupitia mikono yetu. Kazi ya Mungu ifanyike kupitia mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ukishika hii microphone kama wewe ni mwimbaji, let us eat a fruit. Tukule tunda. Nikisimama hapa kuhubiri, kama mimi mhubiri, wacha nitoe tunda. Whatever we do, we should do it heartily, not as to men, but as unto God. And by so doing, we shall bear fruit. Mume wako anaweza pata tunda kwako. Mke wako anaweza pata tunda kwako. Tuzae mazao. Tumzalie Mungu na tuzae katika mazao ya kifamilia, na jina la Bwana litatukuka. Nataka tuone imani ikifanya kazi, imani ikiinuka na unafanya kitu kwa imani. Bwana asifiwe sana. I love what Pastor Peter huwa ananiambia, I love your faith. Saa zingine unafanyaga mambo, you dare a lot and you are called to dare. You dare a lot. Na ni kweli, if I'm not a daring person, oh my God, kuna mambo ambayo nimefanya haingewahi fanyika. But you dare. I challenge you. Si you dare kuuza mchanga hapa kwa hii barabara, mchanga ya red soil, uone kama haitaanza kuwa na wateja. Just dare to do it.
Amen.
Hello. Dare. Dare kukata miti huku uweke ka hardware ka nini, kambao, uone kama watu watakuja kununua. Just dare. Can you dare to do something? I'm asking you, can you dare to do something? Dare to do it. Dare to do it. By so doing, you shall bear fruit. Na your fruit itakuliwa na watu wengi, na watu wengi watafurahia. Dare to do it. Dare to do it. In Jesus' name. Amen. Whatever we do, we do it unto the Lord. Afadhali ulime shamba, mvua ikose kunyesha, huu ukisema ya kwamba nililima ni mvua haikunyesha. Nilipanda mbegu ni mvua haikunyesha. Yes. But you cannot be idle. Siku moja nilipitia mahali Mama Hope ako, nikakuta wow, nikamwambia wow, na wewe unasema ati ni kazi, kumbe ni kazi. Na nikamwambia congratulations. Nataka pia nikuje kwako na pia nikwambie congratulations. This year we shall bear fruit. This year we shall bear fruit. Lazima tukatae kukuwa na maneno peke yake. Lazima tufanye kazi. Tufanye kazi. Tuzalishe mazao. Tusimame kwa miguu yetu. Watching me, I want to declare to you, it is time to bear fruit. Arise and bear fruit. I'm releasing you. Go and bear fruit. Do something. Come out of the house. Wacha kukaa kwa nyumba. Toka kwa nyumba. Go and do something. Dare to do something. Dare to dream. Dare to do something. In Jesus' mighty name. Hallelujah.